Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Somo letu linasema maombi na kanisa. Soma msomaji.
Maombi na kanisa. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 28, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, ee Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti na maombi ya mtumwa wako aombayo mbele zako leo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maombi ni kitendo cha imani ambacho hutendeka kanisani au mahali popote panapohitajika maombi.
Ndiyo.
Watu wengi hawajui utaratibu wa maombi.
Ndiyo.
Utasikia wanasema, nina kanisa langu, lakini ninaenda kwenye maombi. Je, kanisa ni wapi na maombi ni wapi? Kitabu cha Luka Mtakatifu 19 mstari wa 46, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akiwaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ndiyo. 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 Maombi ni kitendo kinachotendeka kanisani
Amina.
na mahali popote panapohitaji maombi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amen.
Lakini watu wengi hawaelewi kanuni ya maombi.
Amen.
Utasikia anasema nina kanisa langu na ninaenda kwenye maombi.
Amen. Amina.
Sasa maombi ni wapi na kanisa ni wapi?
Amen.
Amina. Muongeze tena Yesu makofi. Huwezi kusonga ugali kwako ukamwambia jirani wewe pika mboga.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Kama umeweza kusonga ugali, kwa nini usipike mboga? Ndivyo neno hili, mfano huu ulivyo.
Amina.
Huwezi kusema nina kanisa alafu naenda kwenye maombi.
Amen. Amina.
Huko kanisani kwako nako kuna maombi.
Amina.
Kama wafanyi maombi unayoyataka wewe, basi sio kanisa lako.
Amen. Amina.
Huko nakoenda kufanya maombi ndiko kanisa lako.
Amen.
Huko ulikoponea Mungu akakuitikia ndiko kanisa lako.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Kwa sababu unaposema nina kanisa na naenda kwenye maombi, amina, unakuwa kama vile unabadilisha shilingi.
Ndio. Amen. Amen.
Unampa mtu 1000 akupe chenji
Amen.
hiyo hiyo ya 1000.
Amen.
Unasema zimekuwa nyingi, kumbe ni ile ile.
Amina.
Anakupa 200 200, unampa 1000, zinakuwa nzito mfukoni mwako.
Amen.
Unasema hapa nimekuwa na hela, ni ile ile 1000.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ndio maana Kristo alipokuja akawakuta watu kama hao kanisani, akawaambia nyumba yangu ni nyumba ya sala, nyumba yangu sio mahali pa kustarehe.
Amen. Amina. Amen.
Kanisa ni mahali pa maombi.
Amina.
Kanisa ni mahali pa watu kutamka shida zao, sio mahali pa kustarehe.
Amen. Amina.
Akaambia nyinyi mmeifanya nyumba yangu pango la wanyang'anyi, pango la wanyang'anyi, hawapati haki yao.
Amen. Amina. Amina.
Badala waje kanisani waombe, wanakuja wanakalishwa.
Amen. Amen.
Mwisho wa siku wanaanza kutoka, huyu anaenda huko kwenye maombi, anaenda, anatoka pale anaenda kwenye maombi, alafu anasema nina kanisa.
Amen. Amina.
Huko sio kanisa sasa, ni sokoni.
Amina. Amen.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ni sokoni, mahali pa kwenda kusikia kelele nyingi na kutoka, alafu uende sasa dukani ukanunue bidhaa nzuri.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Maana sokoni ukienda unataka magari sokoni hautayapata, lazima utoke sokoni uende kwenye hadi ya magari.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sasa kanisa si kama soko na hadi ya magari.
Amen. Amina.
Kanisani kunapatikana vitu vyote vinavyotakiwa kwako.
Amen. Amina.
Maombi yanapatikana, uponyaji unapatikana.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kristo akawachukia watu kama hao.
Akasema,
Amina.
nyumba yangu ni nyumba ya sala,
Amina.
lakini nyinyi mmeifanya pango la wanyang'anyi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Soma msomaji.
Kanisa linahusika na huduma ya maombezi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mahitaji ya watu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hakuna mahali maombi yanafanyika pasipo kanisa, pasipo Kristo au muombaji. Kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 9 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 45 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi uyasikie huko mbinguni maombi yao na dua yao, ukaitetee haki yao. Amen.
Hebu muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Kanisa, amina,
Amen.
linahusika na huduma ya maombezi, kuwaombea watu mahitaji yao na shida zao.
Amina. Amen. Amen.
Lazima kanisani tuombe.
Amen.
Lazima watu wanapokuja kanisani, kabla hawajakaa kusikiliza neno litakaloambatana na maombi yao, lazima waombe kwa kutamka.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Maana kanisa lazima lihusikane na kuomba.
Amen.
Ndiyo kazi inayofanyika kanisani.
Amina.
Lakini kama kuna kanisa ambalo wewe ni la kwako, sio la kwangu, hawaombi, wewe unakuja huku ili uombe, basi ujue kule sio kwako.
Amen. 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 Amina.
Kwako ni hapa, mahali unakoamini maombi yapo.
Amen. Amina.
Lakini ukisema nina kanisa alafu naenda kwenye maombi, utakuwa kama wale waliokwenda kanisani, baada ya waombe wanaanza kubadilishana hela, wanaanza kuuza njiwa, wanaanza kufanya vitu vya ajabu hekaluni mwa Bwana.
Amen. Ndiyo. Amen. Amina. Amina.
Ongeze tena Yesu.
Amen. Amina.
Hapa ndipo kwako, ndiko kuna msingi wako, moyo wako uliko, ndiko hazina yako iliko.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Funguka, funguka.
Amina. Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Unajua tumejengwa katika hali ya tabia ya kumkataa Mungu huku tukimtafuta.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Tumekuta wazazi, ndugu na jamaa wakiwa na kanisa, lakini wao wanasema huku sio kanisa, ni maombi.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Huku sio kanisa, ni kwa mtaalamu.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Na kanisa wanalo, mtaalamu wanaye, mtambikaji wanaye, msimamizi wa ukoo wanaye.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Huo ni uchawi uliojificha kwenye mioyo ya watu.
Amina. Amen. Amina.
Hatuwezi kumwamini Mungu na Beliali.
Amina.
Lazima tumwamini Mungu peke yake na tujue tunampataje.
Amina. Amen.
Tunampata kupitia maombi, tunampata kupitia sala.
Amina. Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana katika Wakolosai anasema hatukuacha.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatukuacha kuomba.
Amen. Ndiyo. Amina. Amen.
Tuliendelea maombi na dua.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Maombi na nini?
Na dua.
Na dua.
Amen.
Yesu anataka kusikia haja yako.
Amina.
Usifunge kwa sababu Una msikiti, usiufunge kwa sababu una kanisa.
Amen. Amina.
Ukisema nina msikiti na kanisa, Yesu atasema si uende msikitini, si kuna dua zao, watakusomea vitabu vyote, watakufungia na kailizi kako, utatia mfukoni, utaendelea na maisha yako.
Amen. Amina. Amina. Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Lakini kama umekuja huku ukaombewa, ukafunguliwa, ukapakwa mafuta, halafu na ilizi unalo, utakutana na cha moto.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen. Cha.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Utakutana na cha moto. Ni kama mafuta na maji havielewani, japo vyote vinasaidia mboga kwenda, unavilazimisha.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen.
Mafuta na maji vinalazimishwaga kukaa pamoja, lakini baada ya muda vikishapoa, mafuta yanajitenga, maji yanabaki yenyewe.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Sasa usiwe kama maji yanayochemka na kupoa, maana maji yakichemka yanafanya mafuta yaonekane ni rafiki ya maji.
Ndio. Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yaonekane ni rafiki na maji, kumbe maji na mafuta havipatani.
Amen. Amen.
Subiri yapoe uone.
Amina.
Yakishapoa, yakishapoa maji, mafuta yanakuja juu, maji yanaenda chini.
Ndio. Amina. Amen. Amina.
Amina. Ya kwamba mafuta yamepewa kibali cha kutawala maji, kuyatawala maji.
Amen.
Hebu muongeze tena Yesu.
Amina.
Sasa mafuta matakatifu yamepewa kuitawala roho yako, kutawala pepo, kutawala uchawi, kutawala magonjwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wewe unakuja hapa tunawasha moto, mafuta yanaingia. Ukifika nyumbani unapoa. Kwanza niende kwenye dua yangu. Amina.
Amen.
Unapozesha yale maombi, mafuta yanakuja juu.
Amina. Amen.
Alafu unafika kule kwenye maombi yako sasa, na wao wananenea kwa lugha hapo.
Amen. Amen.
Shakarabakalisha kalamoto. Nimeshatoka sasa naenda kwa kuhani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Utakuja upasuke.
Amen.
Utakuja upasuke.
Amen.
Hapa ni kanisani.
Hey.
Hili ni kanisa.
Amina.
Watu wana tabia za kusema hapo ninaenda kwenye maombi, huku ni kanisani kwetu.
Amen.
Kanisa ni wapi na maombi ni wapi?
Hapo.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Unaweza ukakaanga vitunguu ukatia kwenye bakuli, alafu ukakaanga samaki ukatia kwenye bakuli, ukakaanga nyanya ukatia kwenye bakuli, ukasema nyinyi mboga ungana. Vitaungana?
Hapana.
Vitaungana?
Hapana.
Vyote vinaungwa kwenye sufuria moja ili viwe rafiki, vilete ladha.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Naweka kwenye chungu kimoja cha nyumba ya makuhani, upate kula, upate kunywa, upate kubarikiwa, upate kufunguliwa, upate kupona, na dua yako isikike.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amina.
Sikio la Mungu wetu sio zito,
Ndio.
linasikia dua zetu usiku na mchana.
Amen.
Lakini akiangalia anaona huyu mtu, mbona hiki chungu amekichanganya?
Amen. Amen. Ah.
Amina.
Amen.
Amechukua maji ametia, amewasha moto, ametia mafuta, haya yamechanganyikana.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Baada ya muda yamepoa.
Amen.
Yakipoa mafuta yanakuja juu.
Ndio.
Sasa huyu nimsaidieje? Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Hapa ni kanisa.
Amina.
Kanisa linabeba shida za watu, matatizo ya watu.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Ukilielewa kanisa, hata iwe ni msiba umetokea, ukaja ukatuita, kwani nimepata msiba, naomba watu watatu niende nao, tutakuja pale, tutaomboleza.
Ndio. Amen. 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 Ndio. Amen. Amina. Amen.
Lakini kama msiba umetokea,
Amen.
kwani tumepata msiba, haya unaenda, naenda, nitakuja tu, usijali.
Sasa mimi nitakuja. Sasa ndugu yangu fanya nini?
Amen.
Ongeza tena Yesu wako.
Amen.
Nikikutana na mawe, mwisho wa siku nitolewe jicho, niwe chongo.
Amen. Amen.
Na wakati simba na dubu walinishindwa kunitoa jicho nikiwa nachunga mbuzi, nitolewe jicho na mtu.
Amen. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Kanisa lina mamlaka ya kusimamia mambo yako yote.
Amina.
Na mtu haingiliwaji.
Amina.
Mtu ana uhuru wa kuabudu chochote, ana uhuru wa kuabudu ila asivunje sheria.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Asiue mtu kwa sababu ya imani yake,
Amen.
asitukane, asigombane kwa sababu ya imani yake, asivunje sheria, ila kikubwa haabudu kwa uhuru, kwa sababu
Amina. Amen. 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 Ndio.
ukiabudu mtu akakuta unaabudu, hawezi kukuuliza.
Amen. Amen. Amina.
Akikuuliza unachokiabudu kiko wapi, muulize kilichokuleta hapa ni nini.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Eh.
Hey, wewe umenikuta naabudu, unaniuliza unachokiabudu kiko wapi, na wewe kilichokuleta ni nini?
Ndio. Amen. Amina.
Hawezi kukupa jibu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Bwana mmoja akaniuliza, wewe unamhubiri Yesu, Yesu yuko wapi?
Ndio. Amen. Amen.
Nikamwambia, wewe ulipokuwa tumboni ulijua mamako ni nani?
Hapana.
Akasema, oh, mbona umeniuliza swali gumu? Nikamwambia, na mimi umeniuliza gumu,
Amen.
kwa sababu siwezi nikamtoa huko ndani Yesu nimweka hapa asimame, akitoka huko ndani yako akasimama hapa, haukai hapa, utatualishia hapa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu mako,
Amina.
utatualishia hapa dakika si nyingi.
Amen.
Maana huyu mwanaume akitoka huku ndani akasimama hapa, wewe kifo kimekukuta, huna nguvu ya kusimama mbele yake.
Ndio. Hey. Amina.
Sema makofi kwa Yesu.
Amen.
Sema makofi kwa Yesu.
Amen.
Amina, amina.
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 Amen.
Hey. Na fulani muongeze tena Yesu makofi.
Amen. Amen.
Wanaenda pale wanaomba kidogo, wanamaliza, wanaenda nyumbani.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu maombi ndani ya nyumba za watakatifu lazima yawepo, kwa sababu kuna muombaji pale.
Amina. Amen.
Pasipo maombi sisi hatuwezi kuwasiliana na Mungu.
Amina.
Pasipo maombi hatuwezi kuongea na Mungu.
Amen.
Pasipo maombi hatuwezi kumuita Mungu.
Amina.
Maombi ni message yenye mafuta, ni message yenye manukato.
Amen. Amina.
Maombi ni message inayobeba ujumbe wenye uchungu.
Amen. Amen.
Fulani anaumia, fulani anaumwa, fulani anahitaji uponyaji, fulani amefilisiwa, fulani ameonewa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Na ni nani Bwana aliyemuonea?
Amina. Amen. Nani?
Ni nani aliyemfunga? Ni nani aliyemtesa?
Amina.
Ni message.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Ni message inayopaa mbinguni kama uvumba wenye manukato.
Amen. Amina. Amen.
Unapofika puani mwa Bwana, anageuza macho yake.
Ndio.
Ni nani aliyeonewa huyu?
Amina. Amen.
Kuhani anayemsema. Ni nani aliyeonewa huyu?
Amina.
Steve anayemsema. Ni nani anayeonewa huyu?
Ndio. Amina.
Anayeonewa ni nani huyu anayeonewa ambaye matokeo anamsema?
Amen. Amina.
Ni nani huyu anayeonewa?
Ndio. Amina.
Hilo amemsema. Ni nani huyu aliyeonewa?
Ndio.
Mama Steve anamsema.
Amen. Amen.
Ni nani?
Ah.
Muongeze tena Yesu,
Amina.
kwa sababu maombi ni manukato, ni message.
Amen. Amina. Amen.
Message ile inaweza ikawa inapeleka furaha kumwambia Mungu asante, inaweza ikawa inapeleka uchungu, fulani anaumwa maumivu makali, haponi, ameonewa, amekalishwa chini, amepewa kansa, amepewa sukari, amepooza, ana vidonda, amenyang'anywa haki zake.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Yale ni maombi yenye uchungu yanayopeleka ripoti ya utetezi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Pasipo maombi hauwezi kuwasiliana naye, maana amesema nyote muombe kwa jina langu, na ndipo tunapoona Katika ile Wafalme anasema uyasikie maombi yao, uyasikie maombi yao wanayoomba hapo duniani.
Amina. Amen. Amina.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Amina.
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 Amen.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Soma msomaji.
Hata Kristo mwenyewe aliingia kanisani, akakuta wamestarehe wakifanya biashara, wakisemezana mioyoni mwao, tukitoka hapa tutakwenda kwenye maombi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Kitabu cha Marko 11 mstari wa 17, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala kwa mataifa yote?
Ndiyo.
Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Alikuta wanastarehe tu,
Amina.
wamekaa pale wamenyoosha miguu, kazi yao ni kutajana vyeo.
Amen. Amina.
Fulani ana magari matano.
Amen.
Mchungaji badala ya hubiri neno anahubiri suti yake. Hii nilipewa na mzungu bana.
Amen.
Hii suti hii niliitoa China. We China, sisi tunaenda kufanya nini? Kinachotuhusu ni neno la Mungu.
Amen.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Watu wanakaa pale kuchekesha, Tanzania wamekutana na joto.
Amen.
Anaonyesha pengo lake la ngumi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wakitoka hapo, Bwana Bwana Bwana, sadaka mwende nyumbani. Tumeomba nini? Tulikuwa hatuna viti nyumbani kwenda kukaa, tulikuwa hatuna starehe nyumbani, tulikuwa hatucheki nyumbani.
Tunavyo, tunazo, Tunacheka.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hapa tujaja kustarehe na kucheka, tumekuja kuomba tumalize, tustarehe, tucheke.
Amen. Amina.
Kuomba ni kupeleka hitaji, shida.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Kristo alipokuta wamestarehe, wanawaza mioyoni mwao, tukitoka hapa kubadilisha badilisha hizi pesa, twende tukaende kwenye maombi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Akawaambia, nyie
Amen.
hamjui ya kuwa nyumba yangu ni nyumba ya sala?
Amina.
Bwana nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, wakati ni nyumba ya sala, ni mahali pa kusali, ni mahali pa kuomba, mahali pa kupeleka dua kwa ajili ya mataifa yote, dunia nzima.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Inua mikono yako mchapie Yesu.
Amina.
Sema, sala yangu iliyocheleweshwa, sema maombi yangu yaliyocheleweshwa, wakati waliponipata, sema leo ikafunguliwe sala yangu, ipae mbinguni, ifike kwa Bwana, maana ni message iliyoituma kumwambia Yesu juu ya mama yangu, juu ya kaka yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya jamaa zangu, juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu.
Sala yangu iliyocheleweshwa, maombi yangu yaliyocheleweshwa, wakati waliponipata, leo ikafunguliwe sala yangu, ipae mbinguni, ifike kwa Bwana, maana ni message iliyoituma kumwambia Yesu juu ya mama yangu, juu ya kaka yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya jamaa zangu, juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu.
Sema pokea Bwana.
Kristo alilazimika kutumia fimbo na kuwachapa ili wawe na utaratibu katika kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wasemao tuna kanisa letu, huku tumekuja kwenye maombi. Unapotumia kauli kama hiyo na wakati uko kanisani unaomba, unakuwa unafananishwa na wabadili fedha na wauzaji njiwa kanisani.
Ndiyo.
Kitabu cha Marko 11 mstari wa 15 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu, akizipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao wauzao njiwa, Wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu.
Ndiyo. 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 Akizipindua meza Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kuwaacha mtu achukue chombo ndani ya hekalu.
Amen. Amina. Amen.
Kristo alipofika hekaluni alikuta, amina.
Ndio. Amen.
Hata Petro alipokamatwa akawekwa gerezani, kanisa la mitume lilikusanyika likaomba.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Mungu akasikia maombi yao, akamtuma malaika, akamfungua Petro gerezani.
Amen. Amina. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Hata Dorcas alipokufa, kanisa likachukua jukumu la kumuita Petro na kumtajia sadaka za Dorcas kwamba Dorcas hapaswi kufa.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Akafufuliwa Dorcas kwa maombi ya watakatifu.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Amina.
Amen.
Ukiona ulikokuwa unasali hapajakuponya kwa maombi, ukaponea hapa, ndiko kwako, ndiko Mungu ameweka jambo lako, ndiko amekuandalia thawabu.
Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Moyo wako uliko ndiko hazina yako iliko.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Ukiona kula hawajakwambia shida inatoka wapi, umeijulia hapa, ujue hapa ndo kwako.
Ndio. Amen. Amina.
Ukipaacha hapa utaenda kukutana nao huko ndani, mahali ambapo wamejificha, wametulia, wamekaa, wanakusubiria uje.
Amen. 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 Amina. Amen.
Atarudi huyu, tutamng'atua humo ndani.
Amen.
Unafikiri anayekuroga aendi kanisani?
Anaenda.
Hana rozari,
Anayo.
hana tasmini, hana kuruhani, hana Biblia.
Anayo. Anayo. Anayo.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Anayo.
Amina.
Anayekunyang'anya mume wako anayo kanalo kanisa.
Amen. Amina.
Mimi nimo hapa, niliponyaga mmoja
Amen. Amen.
mmoja, akaleta watu wengi kutoka Moshi.
Amen. Amina.
Sijawahi kuweka spika mahali nikahubiri nikasema watu waje.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Niliponya mmoja, nikabaki na njaa yangu, nikavumilia naye, lakini wakaja wakaendelea kushuhudiana.
Amen. Amina. Amen.
Hata walioponea hapa wakaenda huko, wanasikilizia, hivi atatoka aondoke, hawatakuwepo.
Amen. Amen. Amen.
Ngoja kwanza tusubiri kanisa letu lisitufukuze.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ongeze tena Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Siku wakija wameamua sasa, kumbe huyu bwana sio wa kuondoka, sio kama wachungaji tuliowazoea wanatombea kesho aonekana.
Amen. Amina. Ndio. Amina.
Yupo kanisa liko wapi? Halijaisha, huenda ataliacha akimbie. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Mwisho wa siku wakitoa maamuzi, utakuta hilo kanisa limefunguliwa, limeenda huko nyuma.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Sababu walioponea hapa wanatamani sana hata watoto wao waje, hata watoto wao waje wafunguliwe.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Wanatamani sana, wanatamani sana watoto wao wafahamu ukweli kwamba walinyanyasika wakaponea wapi, lakini wanatia mashaka, ndio wale tuliowazoea.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Ni subiri kwanza, tunaona Steve anaendaendaga, hebu angalia leo ameenda ile kule na mke wake. Mwache kwanza Steve, maana bado ni kijana. Sisi watu wazima tusije tukafukuzwa tukakosa kwa kulala.
Amen.
Muongeze tena Yesu. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Wanafikiri ninapofundisha sasa hivi hawapo wametega sikio,
Ndio. Wapo.
wametega sikio hivi.
Amina.
Leo hajafundisha. Amefundisha. Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe. Amina, amina.
Amen.
Mwingine akifurahi sana anakata ishara ya msalaba. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu apewe sifa.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Kwa maana Anachungulia.
Amen.
Yupo, yupo, yupo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kanisa hili haliondoki hapa.
Amen.
Hili limeagizwa na Yesu.
Amina.
Yesu aliniambia utaenda hapo utanyanyasika, utaonewa, utalala njaa, lakini mimi nimekujenga hapo na ukae hapo.
Amen. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Wewe sio mzungukaji.
Amina.
Nyumba yako nitaibarikia, nitakuletea mke hapo, nitakuletea watoto hapo, nitakuletea chakula hapo.
Ndio. Hey. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Wewe jifikirie, mimi niko Kilimanjaro nikamwoa mwanamke yuko Kibiti. Niko Kilimanjaro kunafanya huduma, si ndio?
Ndio.
Alafu nikaenda kumwoa mwanamke yuko Kibiti, kwao Songea.
Amen.
Wapi na wapi na mimi? Wapi na mimi? Ni mbali sana. Tungeonana lini? Lakini Yesu alisema hapo hapo ulimo nitakuletea mke, nitakupa watoto, nitakubarikia hapo.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Utakapomaliza hapo kuniwekea watoto wangu hekalu la kuomba, maana wamezoea kwenda na kustarehe, wamezoea kwenda na kukaa.
Amen. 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 Amen.
Subiri, Bwana apewe sifa. Amen, amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwende na amani. Amina. Mumeomba nini? Mlikuwa hamna nyumba ya kustarehe. Petro alipofika akakuta watu kama hao, akamwambia hivi, nyinyi hamna nyumba ya kula, hamna mahali pa kunywea, hamna mahali pa kustarehe.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Simameni muombe.
Hey.
Ongeze tena Yesu makofi. Simameni mtaje mnavyotaka.
Amen.
Mkitaka nyumba za starehe mwende kwenye nyumba za starehe.
Amina.
Mkitaka nyumba za kustarehe mwende kwenye nyumba za starehe.
Amina.
Hamna starehe, hapa ni kuja kutaja shida yako.
Amen. Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu. Chapa makofi kwa Yesu.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Wewe unafikiri si wanakuangalia unapokuja kwenye ibada?
Amen.
Ngoja wanaenda. Tutaendaga tu.
Amen.
Tutaendaga. Kwa sababu wanachungulia.
Amen.
Wanachungulia. Hivi huyu unawezekana na wewe kuhani naye? Ni wale tuliosikiaga wanaondoka wakatuacha kwenye mataa. Amina, amina.
Amen.
Na nilishai kuona kanisa pale Japani
Amen.
limeibuka pale, likapiga maturubai, likapiga mabati, wakaweka maspika, wakapata waimbaji. Nikashangaa, huyu mtu amekuja juzi akanikaribisha, nikaenda hapo kukuta waimbaji wa kwaya wa nyimbo za kawaida. Amina.
Amen.
Anaombea, anapaka mafuta, mafuta hapaki, anamwagia na chupa kubwa iko kama ya nini ile ya uhai, anamwagia kichwani, miguu.
Amen.
Sema vitu gani? Sasa mtu aenda anafonea kitumbua. Muongeze tena Yesu.
Amina.
Watu wakaenda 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 wakaenda.
Amen.
Walipofikisha watu wengi, akaenda SACCOS akachukua mkopo.
Amen. Amina.
Alipomwijilia akamwambia mkopo huu ni kanisa tutarudisha.
Amen.
Kisha akasepa
Amen.
akamuuzia mtu mwingine.
Amina.
Lile banda likauziwa mtu mwingine.
Amen.
Yule mtu ambaye aliuziwa akaja akakamatwa na SACCOS.
Amina.
Leta mkopo. Wewe ulinikopa mimi? Tulikopa kanisa. Kanisa. Wewe kanisa unalielewa wewe? Kanisa unalielewa? Kanisa lina mikataba yake.
Amen.
Kanisa lina katiba.
Amina.
Ni kweli lina katiba, tumeibiwa. Wakabaki wanalia.
Amen.
Jamaa akakimbia.
Amina.
Waumini kufahamu wakakimbia. Banda likang'olewa, bati zikauzwa.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu.
Amina.
Sasa wakisikia tukio kama hilo, wanaona na huyu kuhani huyu huenda naye ni hivyo hivyo.
Amen.
Ndio maana unaona wanaosimamia wana vitambulisho.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kipeperushi nilichokupa kina picha yangu, kina namba ya simu.
Amen. Amen.
Ukikipeleka mahali ukakiacha, wananipigia.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sema Yesu nijalie kanisa roho ya amani, roho ya upendo, roho ya kusaidia, roho ya huruma, roho ya upendo, roho ya wito.
Yesu lijalie kanisa roho ya amani, roho ya upendo, roho ya kusaidia, roho ya huruma, roho ya upendo, roho ya wito.
Sema kanisa liwe na roho ya wito siku na mchana, litulie, litulie.
Kanisa liwe na roho ya wito siku na mchana, litulie, litulie.
Sema leo Yesu nisaidie kanisa liwe na vijana wa kumtumikia Mungu kwa amani, kwa furaha, kwa upendo siku zote za maisha yao, siku zote za maisha yao.
Leo Yesu saidie kanisa,
Liwe na wamama wa kulibeba kanisa, liwe na wababa wa kulibeba kanisa.
beba kanisa, liwe na wababa kulibeba kanisa, kanisa letu liwe na watu wenye kulipenda na kulithamini na kuomba, wasiochanganyikana, wasiochonganishana, wasiochonganishana, wasio na wivu, wasio na wivu, wasio na hila, wasio na kiburi.
Sema kanisa letu liwe na watu wenye kulipenda na kulithamini na kuomba, wasiochonganishana, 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 wasio na wivu. Sema wasio na wivu, sema wasio na hila, sema wasio na kiburi. Sema ee Yesu, kanisa letu lipe watumishi wasio na hila, wasio na wivu, wasio na wivu wa kulipenda kanisa na kuliombea.
Ee Yesu, kanisa letu lipe watumishi wasio na hila, wasio na wivu, wasio na wivu, wa kulipenda kanisa na kuliombea.
Sema leo Yesu lihurumie kanisa, lihurumie kanisa.
Leo Yesu lihurumie kanisa, lihurumie kanisa.
Wapige wanaopinga kanisa lisiwepo. Sema wapige wanaopinga hekalu lisiwepo, kanisa lisiwepo. Sema wapige wawe mbali na mazingira haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema mahali hapa Yesu umetuwekea tukusanyike tuombe, tukusanyike tuombe, tutaje shida zetu, watoto wetu wapone, watoto wetu wainuliwe na kuomba Bwana Yesu.
Bwana Yesu, kila adui anayelipinga, anayelipinga, apigwe, aende mbali na mahali hapa, aende mbali na malango ya kanisa kwa jina la Yesu.
Kila adui anayelipinga, anayelipinga apigwe, aende mbali mahali hapa, aende mbali na malango ya kanisa kwa jina la Yesu. Muongeze Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hapa kanisa hili lina mamlaka yote.
Amen.
Kila kitu unachokiona kiko chini ya jua kinachoendeshwa na dini yako kitakuwepo hapa.
Amen. Amina. Amen.
Tusome msomaji.
Kanisa la makuhani ni nyumba ya maombi kwa watu wote, si kuja ukiwa na kanisa lako.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Hagai 1 mstari wa 9 nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache.
Ndiyo.
Tena mlipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi.
Asema Bwana wa majeshi.
Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake.
Inakaa hali ya kuharibika. Kila mmoja anakimbilia nyumbani kwake.
Amen.
Wanakuja kwenye maombi, akitoka kwenye maombi akukumbuki tena.
Amen.
Subiri shida hii, anakurudia kuhani. Ile.